Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Waislam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumekuja kusali sala ya alfajiri ndani ya siku ya leo, siku nzuri sana. Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa saba wa Kiislamu, mwezi wa Rajab. Leo ni tarehe 6 Waislamu. Leo ni tarehe 6. Mashallah, tunabaki na siku 24 ili tuweze kukaribisha mwezi mtukufu wa Shaaban, na baada ya Shaabani Ramadhani inaingia. Allah, tunakuomba tubariki ndani ya mwezi huyu na utubariki ndani ya mwezi wa Shaabani tufike kwa salama, na hata Ramadhani Allah tunakuomba baraka zako ya Allah tuweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa amani na afya iliyokuwa njema. Ya Allah, tunakuomba tukubalie sala yetu ya alfajiri ya leo. Ya Allah, tunakuomba tukubalie dua zetu za leo. Ya Allah, tunakuomba tuwekee wepesi wa maisha ya Burundi ya Rabbul Alamin, na wote ambao wameenda kutafuta maisha nje ya nchi Allah wawekee wepesi ya Rabbul Alamin. Allah, pia tunakuomba utupe amani katika nchi yetu ya Burundi na hata na zingine nchi kama vile Kongo na Rwanda, Tanzania, kote ujalie amani ya Rabbul Alamin. Allahumma amin. Waislamu, leo katika darasa letu tutazungumzia zile swaumu za mtu kujitolea. Islam, saumu tatawwu wal ayyamu allati yustahabu siyamaha. Waislamu, kuna zile swaumu za mtu kusema mimi nataka nifunge tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio darasa letu la leo. Na hiyo saumu inakuwa ni sunna, inakuwa jambo la kupendeza, sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qurbatun adhimatun, na ni kitu ambacho kinakujongezaga sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swaumu ni ndiyo kitendo ambacho Allah anakipenda kuliko ni vitendo vyote ambavyo mwanadamu atavifanya. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia sahaba wake Abu Dharr al-Ghifari, anamwambia, ewe sahaba wangu, alaika bisawmi fa innahu la mithla la. Ewe sahaba wangu Abu Dharr, jihimize kwa unafunga funga swaumu za sunna. Subhanallah. Ukisikia Mtume anamwambia sahaba wake ajihimize kwa anafunga funga swaumu za sunna, anamwambia yani bana, hakuna kitendo ambacho kinaweza kikaifikiria hiyo swaumu malipo yake. Waislamu, malipo ya swaumu ni malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Muislamu, kama kuna jambo lako lizuri unataka kulifanya, unasema mimi nitaomba dua gani? Eba funga swaumu. Eba mimi nafunga swaumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, niko na jambo langu lizuri nataka nilitekeleze. Unafunga swaumu sababu malipo ya swaumu ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kutoa sadaka ya 1000, ya laki, milioni, ya zile sadaka tukajua sawabu zake zinafahamika, sawabu za sadaka zinafahamika, sawabu za sala, ila swaumu, mambo ya swaumu ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anajua malipo yake. Sikia kisa alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu amal ibn adam lahu, mwanadamu kila kitendo ambacho atachotenda mwanadamu ni cha kwake yeye. Ukisali unajisalia kwa ajili yako wewe, sababu ya maisha yako ya duniani. Muislamu ukitoa sadaka unaitengenezea nini nafsi yako? Lakini Mtume anaendelea asema kullu amal ibn adam lahu bas illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Anasema matendo yote ambayo mwanadamu atafanya anafanya sababu ya nafsi yake, lakini swaumu, mwanadamu akifunga swaumu, Mwenyezi Mungu anasema hiyo swaumu ni swaumu yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ndiyo nitamlipa huyo mwanadamu, sababu swawabu za swaumu ni za kwangu mimi Allah, ndio nazijua mimi nitamlipa aje mwanadamu. Waislamu, tusiache kufunga swaumu za aina yoyote.
Jihimize na kufunga swaumu za aina yoyote. Leo ni siku ya jeudi, leo ni yaumul khamis, leo kuna swaumu, leo kuna swaumu. Msijihimize kufunga swaumu ya leo jeudi, ya lundi. Muislam tuko wapi leo? Waislamu leo tunasubiria tu mpaka Ramadhani ifike ndio utaona Waislamu wanaanza kujihimiza na kuiandaa Ramadhani. Lakini Muislamu kusema acha mimi nijikoncentrate, nijiweke vizuri, hizi somo za sunna za kujitolea, niwe wa kwanza mimi mbele ya Allah, nisije kuulizwa siku ya Kiyama, ewe mwanadamu, duniani uliendaga kufanya nini? Duniani mimi nilikuwa nasali tu, kinyume na kusali Allah mimi sikuwa na vingine. Swaumu ni kitu, yani ni matendo ambayo Allah anayapenda zaidi. Asema fasomu lahu sha'nun, swaumu ni jambo likubwa sana. Yustahabu al-iktharu minhu, inalazimika watu wapende sana kufunga swaumu. Yani afdaluhu an tasuma yawman wa yani wa tuftiru yawma, inapendeza Muislamu kufunga leo na unakula kesho, unafunga leo unakula kesho. Yani kama gisi Mtume Daudi alayhi salatu wassalam, yani yeye alikuwa anafunga leo na anakula kesho, anafunga leo siku moja na anakula siku hiyo ya kufuata. Hii ndio swaumu za kujitolea Waislamu. Waislamu leo tumekalia kula kula, tunaanza leo tarehe 1 mpaka tarehe 30 tuko tunakula tu. Yeye Muislamu hata zile swaumu za bedha usimwambiage Muislamu, usimwambiage Muislamu zile swaumu za yani lundi na jeudi, usimwambiage Muislamu. Yani yeye ni kula tu ndio maisha yake. Waislamu, kwa nini tunalazimika tujifunze nini maana ya swaumu, ndugu zangu Waislamu? Na wa insha swama al-ithnain wal khamis, kama ukitaka na ukipendelea Muislamu funga lundi na jeudi. Kuna Waislamu wengi bana, yani yeye ni Muislamu wa sala tu na sadaka. Kimambo ya swaumu shaga wachia kina mama, tena kina mama ni wale wa watu wa miaka miaka mingi mingi, wale wazee wetu wanafunga swaumu lundi na jeudi. Ila si vijana wa dada wa leo, wa kaka wa leo, tuko mbali sana na swaumu za suna kama vile hizi. Yani wa insha swama al-ithnain wal khamis, kama ukipendelea Muislamu funga lundi na jeudi. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yasumahuma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifunga na anasema Mtume, innahuma yaumani tu'radu fihima al-a'malu ala Allah, na hizo siku mbili lundi na jeudi ni siku ambazo matendo ya Waislamu yanapanda kwa Allah. Yani matendo yetu sisi leo hii jeudi ya leo, yani kuanzia mardi na mercredi, yani matendo ya siku mbili yanapanda leo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kumbe Muislamu kama tunafunga leo jeudi, yani matendo yako ya leo yatapandishwa aliyakuwa na wewe leo umefunga swaumu. Nikifika mardi, ifika vendredi na samedi na dimanche, lundi matendo yetu tena yanapanda kwa Allah. Unaonaje Muislamu, matendo yako wewe yamepandishwa aliyakuwa Muislamu, yani tuko ndani ya swaumu. Ndugu yangu Muislamu, tuko wapi na swaumu hizi za lundi na jeudi? Yani wahakadha siyamu thalathatu ayamin kulli shahri mustahabba. Waislamu, kuna swaumu zingine za kujitolea, swaumu za katikati ya mwezi, ndio zile swaumu za bidha, inakuwaga le 13, 14, 15, tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15 za mwezi wa Kiislamu. Waislamu hatuko na kufunga bidha. Mashallah, na mara nyingi tunapenda kuwatangazia Waislamu ya zile saumu za bidha. Leo tungaliki tarehe 6, lakini ikifika tarehe 12, tarehe 11, mashallah tunaanza matangazo ya bidha bidha, Waislamu swaumu.
Nini tunahimizana Waislamu tufunge swaumu za bedha? Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam ya'muru bidhalika wa awsa ba'd ashabihi bisiyami thalatha ayamin kulli shahr. Hivyo hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifunga, na yeye alikuwa akifunga, na hivyo hivyo Bwana Mtume alikuwa anawahusia maswahaba zake, fungeni bedha. Waislamu tujilazimishe kufunga swaumu za bedha. Waislamu, hizi swaumu zote ambazo mwanadamu anafungaga unasikia ni za sunna sunna tu, ni za sunna tu. Itafika siku ya Kiyama Waislamu, Muislamu, itafika siku ya Kiyama wanachukua matendo yako wanayapima kwenye mzani, na wanachukua na dhambi zako wanazipima kwenye mzani, wanaangalia swawabu zako ni nyingi sana. Nini yote pamepatikana swaumu. Leo Waislamu wametosheka na kusali tu. Leo Waislamu wametosheka na kusali tu, na hata sala zetu zina wasiwasi. Sema sala za Waislamu mara nyingi tunasali sala zisizokuwa na utulivu. Mara nyingi tunasali sala za kuchelewa. Mara nyingi tunasali sala tunapoteza hata sharti zake na suna zake hatujui. Muislamu, funga saumu za sunna, zitajaza mizani yako siku ya Kiyama. Ona Muislamu siku ya kufa kwake maskini. Wewe Muislamu ndani ya kaburi lako baada ya kufunikwa madongo ashakutilia juu udongo wako. Mashaallah, Muislamu atashtuka ndani ya kaburi, anatizama gisi alivyoshinda na nguo zake za nyumbani, anashtuka mwanadamu, anakutana amevaa nguo nyeupe ndani ya udongo. Na jambo la pili, Muislamu ataanza kusikia kwanza harufu ya udongo, atajiuliza mimi niko wapi hapa? Ndio mwanadamu anakumbuka nilikufa, nilikuwa naota kama nilikufa. Na ni kweli mwanadamu wa Islamu kabla ya kufa huwa mwanadamu atakuwa naota hivi nilikufa wala sikufa. Juu ndoto wanasema kifo ni sehemu ya ndoto. Yaani mwanadamu wakati wa sakaratul mauti huwa mwanadamu atakuwa anaota kama amekufa, na ni kweli amekufa. Sasa wakati mwanadamu anapofika kwenye kaburi lake ndio mwanadamu anashtuka, anasema nilikuwa nimelala hapo naota kama nimekufa, kumbe ni kweli nimekufa. Ndio mwanadamu anaanza kusikia harufu ya udongo ndani ya kaburi, ni kweli. Ndio mwanadamu anaamka anajiona nimevalishwa sanda, niko ndani ya udongo tayari. Asla mwanadamu ataanza kupiga kelele, mwanadamu atapiga kelele hapo tayari. Malaika wawili wanateremka, Munkar wa Nakir, au malaika wanakuja kukuuliza masuala. Masha Allah, wewe matendo yako yalikuwa ni mazuri duniani, wewe matendo yako yalikuwa yanaambatana na swaumu za sunna sana. Muislam, yale makestio ambayo watakuja kukuuliza masuala ndani ya kaburi lako ni masuala matatu: man rabbuka, nani mola wako; man nabiyuka, nani mtume wako; wa ma dinuka, ni ipi dini yako. Wanasema sababu ya matendo yako yalikuwaga mazuri duniani, wewe ulikuwa ni mtu wa swaumu, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Yale masuala yote Muislamu utayajibu vizuri sana. Baadaye Muislamu, baadaye matendo yako yatakuja. Yale matendo yote ambayo ulikuwa unafanya duniani, ulisali, ulitoa sadaka, uliwasaidiaga watu, ulikuwa ni mwenye kufunga swaumu za suna mara kwa mara, yale matendo yako yote yanakuja, yatageuzwa kuwa kiumbe. Mashaallah, yanakuja yanakwambia, ye fulani bin fulani, unanitambua mimi? Bana, mimi ndo yale matendo mazuri ambayo ulikuwaga unayafanya duniani, ndo mimi nilitumwa na Allah nije niikae kwenye shimo lako la kaburi, tuikae, nikuliwaze, nikuongeleshe. Maskini Allah, ya Allah, tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwa mwenye kufanya matendo mazuri ya Rabbil alamin. Waislamu, swaumu za sunna zinahitajika sana. Waislamu zinahitajika sana. Tumezihewa, tumeshahama kufunga swaumu za sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia maswahaba, enyi maswahaba, jilazimisheni kufunga swaumu za bedha. Waislamu, swaumu za bedha malipo yake Yaani Muislamu ukifunga siku tatu ni sawasawa mtu amefunga mwaka mzima. Tazama malipo ya kufunga siku tatu kwa mwezi. Tazameni malipo ya mtu kufunga siku tatu, Allah anakulipa ni sawasawa mtu amefunga mwaka mzima. Lakini Muislamu hatuko maskini. Muislamu hatuko. Muislamu hatuko ya Allah. Muislamu na sio hivyo hivyo tu. Wayustahabu siyamu sit min Shawwal mutatabia, na tukahimizwa sana tufunge zile siku sita za Shawwal baada ya Ramadhani. Waislamu, baada ya Ramadhani kuna saumu za sita tu Shawwal, siku sita tu, ila watu wengi zinawashinda sana. Baada ya Ramadhani kila mtu amechoka sana, anakuambia Sheikh, mimi sitaweza bana, nimefunga 30 ni basi tu. Kila mtu anakuambia nimefunga 30 ni basi tu, juu ni amri ya Allah. Sasa juu ni amri ya Allah, nimelazimishwa, la sivyo siningefungaga hata saumu hata moja. Waislamu wanasema maneno machafu sana kabisa. Juu tumelazimishwa kufunga saumu Ramadhani, basi zingine saumu Muislamu anakuambia ewa basi tu. Hapana, wewe kama ni Muislamu mzuri, pana kutoa maneno machafu. Waislamu tunaomba tufunge sita tu Shawwal baada ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kuna watu miaka nenda rudi, ni Ramadhani tu, usimwambiage sita tu Shawwal. Haya, nakuuliza Muislamu, ndugu yangu Muislamu, nakuuliza na unijibu, ni swaumu gani ya suna ambayo Muislamu yani unaipenda kuifunga? Muislamu, naomba jibu lako. Swaumu gani ya suna ambayo unaipendega kuifunga? Na kuulizeni Waislamu ambao tuko kwenye darasa letu, ni swaumu gani ya suna ambayo wewe unaipenda kuifunga? Na kuulizeni Waislamu mnijibu, swaumu gani ambayo unaipenda kuifunga ya sunna? Na ya Zulhijja, zile ile swaumu ya Arafa, au zote kuanzia tarehe moja zile, yani wewe unakuwa unazifunga kabisa. Mashaallah, alhamdulillah. Na Muislamu, kuna wengine ambaye labda ye swaumu za sunna anapenda kuzifunga ya Ashura. Mashaallah, mzee wetu anasema zile siku mbili za Ashura, na hiyo ni swaumu nzuri sana inshallah. Ina Waislamu inaonekana wengine hatufungagi swaumu za sunna. Hii ni ishara ya kuonesha Waislamu wengi bana hawajilazimishi kufunga swaumu za sunna. Waislamu, swaumu za sunna zinahitajika sana sana, kama vile sala za sunna zinahitajika. Waislamu, sala za sunna kablia na baadia, kabla na baada, zinahitajika kwa Muislamu. Sifika na sunna Waislamu. Yani leo Waislamu wanasifika na sala za faradhi za alfajiri, dhuhuri, la asri, maghrib wal isha. Bas usimwambie kusali sunna. Na ndio hivyo Waislamu leo wamesifika na kufunga saumu za Ramadhani, usiwaambie kufunga saumu zingine za sunna, Zulhijja, ya Ashura, sita Shawwal, kufunga lendi na jeudi, ukafunga zile siku tatu za mwezi. Hizi zote Muislamu jaribu usichukue hata moja wala mbili, inatosha katika uhai wako. Usikali tu mimi bila Ramadhani sitafunga tena. So, na tumbe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atuwezeshe tu wenye kufunga swaumu za sunna ya Rabbul Alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.